Won the match and we've made it to the finals in doubles.
Na mrengo unaoongozwa na mwanzilishi wa Extreme Sports Hussein Mohamed umedokeza kwamba safari ya uchaguzi wa soka nchini imejikokota na kuzingirwa na sintofahamu nyingi, na sasa unataka baadhi ya pingamizi hizi kusuluhishwa.
Lack of transparency and a pervasive culture of intimidation, coercion, impunity and hubris in the top leadership of the Football Kenya Federation is now threatening our AFCON dream. Kenya is in the midst of a football crisis. National elections are overdue, and there are numerous court cases, including one that has halted the AGM from proceeding as scheduled.
The wind is blowing against the current administrators at Football Kenya Federation. That wind has exposed the illegalities that they keep on committing every single day. That wind has exposed the lack of transparency, the lack of integrity, and the lack of accountability at Football Kenya Federation.
Naam, kwa watazamaji wetu wa KTN kufikia hapo, KTN Home kufikia hapo sina la ziada ila kushukuru sana kwa kutazama taarifa hizi za KTN leo. Niwage kwa heri.